Wa namna gani mpaka hivi sasa. Tazama kona hiyo, imepigwa ndefu sana upande wa pili. Aliyenufaika ni Duchu, amekwenda kumtikisa mtu Duchu, mpira umetoka. Simba ndio atakaorusha mpira ule. Leo Simba wanacheza kikubwa kweli kweli. Tumeona namna ambavyo Duchu anacheza, mara nyingi tumezoea kumuona akicheza kwenye eneo la ulinzi. Kipo kitu huwa anakitoa bora sana kwenye eneo la ulinzi, ndio sababu Simba walikuwa naye na wakamrudisha tena. Ametumikia Simba kwa nyakati tofauti na leo anaonyesha ubora wake. Shomari Kapombe ameitupa mali mbele. Duchu sasa ameshindwa kucontrol, ameingia uvunguni. Mpira wa kurusha, Simba ndio atakaorusha. Shomari Kapombe ndio mara nyingi huwa ana dhamana ya kurusha mipira inapotoka upande wa kulia.
Moja kati ya sifa pia kubwa ya kocha Abdullah Benchika katika klabu ambayo amekuwa akifundisha ni kocha ambaye mara nyingi huwa anahitaji mataji na ushindi. Sio kocha ambaye mara kadhaa amekuwa akionyesha soka la kuwavutia watu. Yeye anachokiangalia ni mataji, na ndio maana klabu ya Simba imeweza kumpa nafasi ya kuiongoza timu kuhakikisha zile kampeni za msimu huu zinapata nafasi ya kuweza kukamilika chini yake.
Haya, Shefondo Malone ametoka kwenye eneo lake la ulinzi, amesogea kama anapiga hivi. Mohamed Udajem, Ayub Elamlud amechagua kucheza cross. Mipira mingi ambayo amekuwa akicheza ya cross bado haiwanufaishi sana Wydad. Pengine bila shaka labda wanapaswa kubadili mpango, ni kama wamekuwa na mpango huo huo na bado hauwalipi.
Ni kama wamepaniki wachezaji wa kikosi cha Wydad, mabao mawili ambayo amefungwa mpaka sasa yameendelea kuwa magumu, lakini pia mabadiliko ya klabu ya Simba ambayo yamekuwa yakifanyika imekuwa ni mabadiliko ambayo yakiongeza nguvu kwenye ulinzi. Hivyo zile nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana katika dakika ya picha kwanza zinakosekana. Black Benchika amekula pozi nzuri kabisa katika benchi lake mpaka sasa, grupu likiwa linasoma ASEC Mimosas akiwa anaongoza kwa alama 7, lakini pia Simba Sport Club akiwa katika nafasi ya pili akiwa na alama 5 michezo mitatu, lakini pia Jwaneng Galaxy akiwa nafasi ya tatu akiwa na pointi 4, Wydad Athletic Club akiburuza mkia. Mambo yamebadilika tofauti na mchezo wakati unaanza, kikosi cha Wydad akiwa juu, lakini kwa sasa amerudi chini. Hivyo pia itakuwa ni maisha magumu kwa msimu na itakuwa ni aibu kwa klabu ya Afrika ambayo ina mataji takriban matatu mwaka 1992, lakini pia 2017 na 2022 pale Mohamed wa tano akitoa bingwa dhidi ya mafarao kutokea Misri National Al Ahly. Lakini kama ataondoka kwenye makundi, nafikiri itakuwa ni historia mbaya kwa timu hii ambayo ina mashabiki wengi na wapenzi wengi pale nchini Morocco.
Ilikuwa miongoni mwa timu 8.